Shirikisho la Soka Afrika yani CAF limeshauri uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam kutotumika kwenye mechi zao kwa kile kilichoelezwa kuwa umeharibika eneo la kuchezea yani pitch, ambapo sasa utafungwa kwa muda wa mwezi mmoja kupisha marekebisho. Hivyo basi, baada ya mechi ya leo ya Jumatano kati ya Yanga na KMC itakayochezwa jioni ya saa 10 hapo katika uwanja huo, uwanja huo utafungwa. Kwa mujibu wa matumizi ya uwanja huo, unapaswa kutumika mara tatu tu kwa wiki, lakini hadi leo utakuwa ni mara ya nne, kinyume na matumizi ya uwanja huo ambapo hata kabla ya hapo ulilalamikiwa kutokuwa katika hali nzuri. Eneo la kuchezea yani pichi, matumizi yamekuwa makubwa tangu Jumamosi iliyopita. Uwanja huo ulianza kutumika na Simba walipoikaribisha Raja Casablanca mechi yao ya pili ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika ikifungwa bao 3-0. Siku iliyofuata Yanga nao walikaribisha TP Mazembe mechi yao ya pili ya kombe la shirikisho ikishinda bao 3-1. Baada ya mechi hizo za CAF, jana Jumatatu kulikuwa na mechi ligi kuu bara, Simba ikacheza na Azam,
na leo kutakuwa na mechi kati ya
KMC na Yanga ambapo zitakuwa zimebaki siku tatu kufikisha wiki moja. Hivyo basi matumizi yamezidi kiwango. Meneja wa uwanja huo Salumu Mtumbuka amesema kuwa baada ya mechi hizi mbili za CAF zilizochezwa wikendi iliyopita, walikutana na maofisa hao ambao waliwapa maelekezo namna ya kufanya marekebisho hasa eneo la kuchezea. Tulikubaliana kwa pamoja na CAF kwamba wakati marekebisho yanaendelea ambayo yatachukua muda wa mwezi mmoja, mechi zitakazochezwa hapo ni zile za kimataifa za CAF na timu ya taifa. Mechi zingine za ligi kuu wanaotumia uwanja huu watatafuta viwanja vingine hata Uhuru. Simba na Yanga ndiyo wanaotumia huu uwanja kama uwanja wao wa nyumbani, ila ndani ya kipindi cha marekebisho hawatatumia mechi zao za ligi kuu kwenye uwanja huu. Tunawapa uwanja wa Uhuru ama watakavyoona nao. Matumizi ya uwanja huu ni kwamba ndani ya wiki moja zinatakiwa kuchezwa mechi tatu tu, kwa maana ya siku tatu, lakini sasa umetumika sana kinyume na matumizi ya uwanja. Tumeacha hizi mechi mbili za ligi zichezwe, ambapo Yanga na KMC wakicheza tunaufunga. Hata hivyo, kwa kipindi cha mwezi mmoja, alichokisema meneja huyo ni Yanga pekee ambayo ingeutumia uwanja huo ikikaribisha Geita Gold, mechi inayotarajiwa kuchezwa Machi 12 mwaka huu, wakati Simba wao mechi zao zote baada ya mechi ya jana watakuwa ugenini. Machi 12 watacheza na Mtibwa Sugar uwanja wa Manungu huko Morogoro. Mechi ambazo zitachezwa pengine marekebisho yakiwa yanaendelea ni zile za marudiano ya CAF ambapo Simba wataikaribisha Vipers tarehe 7 Machi pamoja na Horoya tarehe 17, wakati Yanga wao watawakaribisha Real Bamako Machi 8 na US Monastir Machi 19 mwaka huu. Tegemea kupata update zingine ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia hapa hapa Kanoni The Great Media. Nikukumbushe tu unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kubonyeza subscribe, maandishi hayo mekundu hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.
This is Kanoni The Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.